Young Africans wanapoteza mchezo mmoja kunako ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kucheza michezo 8 na kushinda yote na kuondoka na clean sheet katika michezo yote. Kubwa zaidi, Azamfc leo wameweza kumfunga paka kengele kwa kuweza kumtandika bao 1-0 Young Africans dakika 90 hadi zinatamatika, bao moja la Gibril Sillah likiweza kuamua mchezo na Yanga wakaweza kunufaika, Yanga wakaweza kupoteza mchezo mbele ya Azamfc. Nasrkharfan, mchambuzi wa kimichezo, ameandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 zote za mchezo. Baada ya michezo 9, Yanga anapoteza mchezo. Sillah anakuwa mchezaji wa kwanza katika ligi kufunga dhidi ya Yanga. Licha ya Yanga kuwa pungufu, Azam hawakutaka kutoka kwenye plani yao, wakibaki kuwa kwenye shepu ya 253. Lusajo na Msindo walikuwa wanasogea hadi kwenye line ya kiungo kuungana na Adolf Wakaminko na Faisali, huku Sillah, Nado na Saduni wakiwa kwenye line ya ushambuliaji. Kwenye shepu hiyo Azam ilikuwa inapata faida ya kuwa na watu wengi eneo la katikati ya uwanja, na ilikuwa ngumu kwa Yanga kupita hapo, na njia pekee ilikuwa ni kupita pembezoni mwa uwanja. Wachezaji wa eneo la mbele kwa Azam wangekuwa na umakini, wangeweza kutoa adhabu zaidi ya hii. Yanga licha ya kuwa pungufu bado walikuwa na ari ya kutafuta goli la usawazishi, hususan kipindi cha pili. Yanga walikuwa na umiliki mzuri wa mpira baada ya kuingia Duke Abuya, muda akawa anasogea zaidi juu na kuacha build up ya Yanga ifanywe na Nondo, Jobu na Aucho, huku wachezaji wengine wote 6 wakisogea eneo la juu. Licha ya kupoteza mchezo, mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujivunia sana hii timu yao, mpaka kipenga cha mwisho ndio walikubali kupoteza mchezo. Mwamuzi kawanyima penalty Azam, akatoa adhabu sahihi kwa Bacca ambayo ni red card, ambapo Nasrkharfan alisema Bacca hakuwa mlinzi wa mwisho ukiangalia laini ya mwisho ya Yanga, lakini kutoka alipokuwa Boka na alipokuwa Sadun ni mbali mno, hivyo Bacca asingemvuta Sadun. Saduni alikuwa na nafasi ya kufanya jaribio la kufunga. Kilichomhukumu Bacca ni kuzuia nafasi ya Azam kupata goli, hiyo ni red card halali kabisa. Lakini kwa upande wa Jemedari Saidi, yeye amefunguka mara baada ya mjadala mzito kuweza kuibuka kuhusiana na red card ambayo amepewa Ibrahim Abdullah Bacca mara baada ya kumzuia Nasoro Saduni kwa kumfanyia madhambi. Jemedari Saidi ameandika yafuatayo: kadi nyekundu ya halali kabisa, DOGSO, maana yake dining and observe goal scoring opportunity. Nimewasikiliza watu kibao wakisema kwamba eti hii haikuwa kadi nyekundu kisa tu Ibrahim Hamadi Bacca hakuwa mtu wa mwisho. Wanajenga hoja kwamba Boka ambaye alikuwa mbali pembeni ndiye alikuwa mtu wa mwisho, hivyo haistahili kadi nyekundu. Kwenye DOGSO vinaangaliwa vitu vifuatavyo ambavyo tunaita the force DS. Na namba 1, number of defender, idadi ya walinzi; distance to goal, umbali kuelekea lango; distance to ball, umbali kuelekea mpira; direction of play, uelekeo wa mchezo. Namba 1, kwamba kulikuwa na walinzi wangapi karibu na mchezaji aliyekuwa na mpira akielekea kwenye lango, mshambuliaji akizungukwa na walinzi kibao ambao wako karibu na yeye, DOGSO inakufa. Namba 2, kuna umbali gani kuelekea langoni, lazima mshambuliaji awe karibu kiasi na lango analokwenda kufunga. Namba 3, umbali kuelekea mpira, kwamba je, huyo mshambuliaji anamiliki huo mpira, uko karibu na yeye, sio mpira uko mita 10 alafu iwe DOGSO, hakuna kitu kama hicho. Namba 4, uelekeo wa mchezo au mpira wenyewe. Haiwezekani mpira au mchezo unaelekea kwenye kona alafu beki ni wa mwisho akikushika au kukuchezea faulo huo huko, hiyo haiwezi kuwa DOGSO. Lakini pia akasema uelekeo wa mchezo wa mpira hiyo tayari. Akasema ukiangalia kwenye video na maelezo hayo ya kitaalamu kuhusu DOGSO utaona mwamuzi Ahmed Arajiga alikuwa sahihi kwa 100% kumuonyesha kadi nyekundu Ibrahim Hamad. D4 zote zimetimia, manake kitaalamu ikikosekana D1 kati ya hizo 4 DOGSO inakufa.
Shime kwa wasiofahamu jambo kuacha kupotosha na kuhusisha kwamba Bacca hakuwa mlinzi wa mwisho. Hii haikuwa offside, kwa hiyo hakuna haja ya last defender au second last defender. Watangazaji nao wajifunze mambo kabla ya kuyatolea maamuzi kwenye vipaza sauti. Wanapotosha jamii kwa kuwa wanaaminika sana. NB wanaosema sio red card wote hawajui DOGSO nini. Kama wanajua waseme kwa nini sio red, na sio kukimbilia jambo ambalo halipo la mlinzi wa mwisho. Hili jambo halipo kwenye DOGSO. Huu ni uchambuzi wa Nasrkharfan pamoja na Jemedarsaid. Jemedarsaid akifafanua kwa kina kuhusiana na kadi nyekundu ambayo ameipata kiungo wa ulinzi wa Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca, maana umekuwa mjadala mzito kuhusiana na uhalali wa hiyo red card. Kuna wapo ambao wanaona kwamba sio red card sahihi, wapo ambao wanaona ni red card sahihi kwa upande wao, na hivyo mambo yameweza kujitokeza na Jemedarsaid amefafanua kwa kina kuhusiana na hilo na ameweka wazi kwamba hiyo ni clear red card. Lakini pia kwa upande wa Nasrkharfan pia naye amefafanua na kusema hiyo pia ni red card. Mambo ndo hivyo, Young Africans wakipoteza mchezo wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara na pia kuweza kupoteza clean sheet mara baada ya kucheza michezo 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ndo timu pekee ambayo haijafungwa, lakini ilikuwa ni timu pekee ambayo haijapoteza mchezo. Na sasa mambo yameenda hivyo, Yanga bado wanasalia pale kileleni wakiwa wamecheza michezo 9 na pointi zao 24. Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9 na pointi zao ziko pale pia 22, wakifuatiwa na Singida Black Stars pamoja na Azamfc wakishika nafasi hiyo hiyo ya 4 na kuongeza pointi zao kuwa pointi 21. Maswali yamepata majibu, nani atamfunga paka kengele? Azamfc amekuwa ndio shujaa kwa upande wa Young Africans na kuweza kumfunga paka kengele kwa kuondoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani wa Young Africans, kwa sababu Yanga ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo na Azam wamenufaika na kuondoka na alama hizo tatu mara baada ya kuwa wanyonge mbele ya Yanga. Tunafahamu mchezo wa mwisho Azamfc pamoja na Young Africans ambao walikutana, Azam walifungwa mabao 4-1, hivyo hawajataka kuendelea kuwa wanyonge na wameweza kufuta uteja wao ambao kwa asilimia kubwa wakikutana na Yanga walikuwa wanachezea kichapo. Hivyo Azam wamejiweka katika nafasi nzuri kwa kujiongezea pointi, lakini wamepunguza kasi ya Yanga kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambaye kama angeshinda leo basi gepu lake na Simba lilikuwa linaenda kuwa pointi 7, lakini kwa sasa pointi zake na Simba pamoja na Singida Black Stars gap la point linabakia kuwa ni pointi 2 kwa upande wao. Mbiringe za ligi kuu soka Tanzania bara zinaendelea kuona nini hasa kitatokea katika michezo inayofuata kwa vilabu vyote ili kuona msimamo wa ligi utasalia kwa namna gani. Tujuze maoni yako kama na umezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans akipoteza hivyo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.